Amen. Naamini ya kwamba uko mzima mtazamaji na msikilizaji wetu. Hapa ni Aluwema TV Kenya na hii ni Lunch Hour Service tarehe 24 March 2025. Tunashukuru Mungu sana tukiwa Aluwema TV staff. Tunashukuru Mungu sana. Mimi naitwa Pastor Alumoli Wechuli Maxwell. Nimeokoka, Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Aliniokoa nikiwa mdogo 2018 na nashukuru Mungu maana bado anazidi kunifunika kwa damu yake na rehema zake katika maisha yangu. Leo hii nataka tuzungumze ni kwa ajili ya toba. Topic ya leo ni toba, na hii ni topic ambayo ni muhimu sana kwa maisha ya mwaminio, mtu ambaye umeokoka, umempokea Kristo Yesu. Maana tukiangalia katika maisha yetu ya asili ni kwamba kuna mambo ambayo hufanyika, kuna mambo ambayo inafanyika mpaka inakuondoa kwenye njia, inakuondoa kwenye ukweli wa Kristo Yesu. Biblia inasema kwamba sisi sote ni watenda dhambi na tumepungukiwa na neema ya Bwana. Lakini ni nini hicho ambacho twapaswa kufanya? Je, ukimkosea Mungu na umeokoka, utarudi kuzaliwa mara ya tatu? Hapana. Kitu kilichoko ni kwamba tunapopungukiwa na neema ya Bwana, tunapoenda kinyume na Bwana, twahitaji msamaha wa dhambi, twahitaji kusamehewa na Yesu Kristo ili kwamba akaweze kutusafisha upya, akaweze kutufanya upya na kutusafisha na kutufanya wanawe katika Kristo Yesu. Kwa hivyo nataka tuangalie toba na tusome tuone ya kwamba toba ni hali ya kumwomba Mungu msamaha. Kumwomba Mungu msamaha, sio mwanadamu. Maana kwa mwanadamu we can call it apologizing, but now here we are seeking forgiveness. The difference between kuwia radhi ama kuomba radhi na kutubu. Kutubu ni kwamba unamuomba Mungu msamaha ili kwamba Mungu akaweze kusamehe. Na tofauti tu moja ama kidogo kati ya toba na radhi, ama radhi kwa mwanadamu lakini toba kwa Mungu. Tofauti iliyoko ni kwamba kwa mwanadamu ataangalia vile umejipresent. Mwanadamu ataona vile umejileta kwake. Ukiwa umemkosea mtu ataangalia huyu mtu amekuja namna gani. Amekuja kwa maybe umeleta zawadi, umemletea gifts, maybe umekuja na mambo mazuri, umekuja umevaa sura ya furaha. Lakini kwa Mungu, Mungu naye ni tofauti. Maana Mungu anaangalia katika moyo. Vile umejileta, vile moyo wako umekuja kwake, ndio Mungu anaangalia katika moyo, ili kwamba akaweze kusamehe. Vile umekuja moyo wako, je, umenyenyekea kwamba kiasi kwamba Mungu anaweza akakusamehe? Is your heart warrant being forgiven? Hapo ndio tunaona toba kwa Mungu. Nataka tuone Revelation chapter 3 verse 2. Ufunuo wa Yohana 3:2, Ufunuo wa Yohana 3:2. Hapo Yohana analiandikia kanisa. Anasema uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana si kuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka ni wapi basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Yes, Biblia inasema kwamba inatangaza ni kwa ile toba. Ikasema kwamba kanisa hili lilikuwa limeanza sala, limekuwa limeanza sawa, lakini ikafika mahali ikawacha upendo wao kwanza. Biblia ikataja kwamba wakumbuke, Mungu anawakumbusha kwamba wakumbuke ni wapi walikoangukia, wakaweze kutubu. Wapendwa, hata nasi kuna vile tulivyoanza hii safari, kuna vile tulivyoanza kwa imani, kwa kujibidiisha, lakini mwendoni, maana tuliingia kwenye comfort zone, tukaruhusu dhambi ikatuingia, tukaruhusu kucompromise na dhambi, ukaruhusu ama nikaruhusu ama tukaruhusu kuenenda kwa njia ambayo haifai, ambayo haipendezi Mungu. Biblia inasema kwamba uwe mwenye kukesha, ukayatayarishe mambo yako ambayo iko tayari kufa, ambayo imewadia, maana masaa imewadia ambapo Kristo Yesu anarudi, ambapo nasi maisha yetu ya hapa duniani yanaisha. Na inasema kwamba uikumbuke ulivyosikia. Kuna watu ambao mmesikia, tulisikia habari hii ya wokovu kwa njia tofauti. Kuna watu ambao walielezewa upendo wa Yesu upendo wa Yesu na wakamkubali Yesu huyu mwenye upendo. Lakini wengine bado wakatishiwa, mpaka wakatishiwa na injili ya Revelation kwamba kuna hukumu ndiposa wakaokoka. Lakini kumbuka ulivyoisikia hiyo habari ya Yesu Kristo na ukajibidisha sana kumpendeza yeye, ukajibidisha sana kumtumikia, kumpendeza kwa kila hali na kwa kila jambo. Naongelea yule Mkristo ambaye ameokoka, lakini sasa amenenda, amekubali tena kucompromise na dhambi, amekubali tena kuenenda na dhambi. Ndiposa Biblia inasema kwamba uwe mwenye kukesha ukaweze kutubu, na usipotubu Biblia inasema kwamba naja kama mwizi. Na Biblia ikasema kwamba anapokuja kama mwizi anakuja na hukumu yake mkononi. Maana mshahara wa dhambi ni mauti. Usipotubu mauti anakungoja, lakini ukitubu na kuenenda kwa Yesu Kristo ni kwamba kuna uzima wa milele. Revelation 2 verse 5 inasema, kumbuka ulikoangukia na kuiacha njia ukaweze kutubu. Usipotubu nitakiondoa kinara chako katika mahali pake. Wapendwa, kuiacha njia, in other words, ni kuasi Mungu, ni kumkataa huyu Mungu, kukataa neema ya Mungu na kuasi. Hii ni dhambi, kuenenda katika njia ya dhambi. Tumeiruhusu mili yetu kutumikia dhambi, kuenenda katika dhambi, ila hali tunataka Mungu atutumie kwa kazi yake iliyo njema. Biblia inasema kwamba chemichemi moja haiwezi kutoka maji safi and at the same time inatoa maji safi. Hapana, lazima wapendwa tuamue iwapo kwamba tunataka kucompromise na dhambi ama kuenenda na dhambi, ama tunataka Mungu atukomboe na tuwe huru kweli kweli, tukaweze kuenenda kwa yeye Kristo aliyetufia msalabani. Tumezaliwa mara ya pili, lakini kwa nini yafika mahali kwamba tunataka kuenenda vile dunia inataka? Paulo akasema kwamba tusiambatanishwe na dunia hii na mambo ya dunia hii, bali tugeuzwe nia zetu kwa Kristo Yesu. Na pia Yoshua akafika mahali akawaambia Waisraeli, amueni siku ya leo ni nani mtakayemtumikia, iwapo kwamba ni miungu ya Baali ama ni miungu ile ya Baali ama ni Mungu aliye wa mbinguni. Na akasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Mungu. Wapendwa, imefika mahali maisha yetu yanaangamia. Maisha yetu yanaangamia maana tumeasi njia ya Mungu na tumeenenda katika dhambi. Yafaa tufike mahali tukatubu. Petro alipopewa hiyo neema ya kutembea kwa maji kama vile Kristo Yesu, akafika mahali akajiona yeye mwenyewe, kiburi kikamuinuka, akaingiwa na kiburi, akaona kwamba ni yeye mwenyewe ambaye anatembea. Petro akaanza kuzama, lakini ashukuriwe Mungu, maana Petro aliinua sauti yake akamwambia Yesu, nisizame, nisizame Bwana, ukaweze kuniokoa. Nasi wapendwa, lazima tumwambie Bwana, nisizame Yesu, uniokoe maisha yangu. Ndiyo nilianza kwa kutazamia wewe, ndiyo nilianza kwa kutumaini wewe, niliweka tumaini langu, imani yangu kwako, lakini nimefika mahali nimeanza kuiangalia milima, nimefika mahali nimeanza kuangalia mambo hata wanadamu wengine. Hiyo ni kama kuasi Mungu. Lazima tufike mahali kama Petro tumwambie Yesu, tusizame, utuokoe, tunatubu kwako. Kama yule mwizi msalabani aliyesema kwamba ndiyo nimekosa, lakini unikumbuke uendapo kwenye uzima wako wa milele. Wapendwa, maisha yetu yanaweza kuzama iwapo kwamba tumeokoka, lakini tunapuuza, tunaenenda katika dhambi pasipo kutubu, pasipo kumwomba Mungu msamaha, pasipo kumlilia huyu Yesu akaweze kutusamehe. Lakini Bwana ni wa rehema, lakini Bwana ni wa huruma, lakini Bwana ni mwenye upendo. Yes, he is a righteous judge, but he is our father. Yeye ni baba yetu, hata kama yeye ni hakimu wa haki, lakini bado anatutamani akiwa baba yetu, ili kwamba akaweze kutusamehe tena. Maana alipotuzaa katika ufalme huu wa mbinguni, hakutuzaa tuenende katika njia zetu, alituzaa ili tukaweze kutimiza mapenzi yake. I'm talking about the second birth, yani kuzaliwa kwa mara ya pili, being born again in the Lord Jesus Christ through the grace of the cross ambayo tulifiwa msalabani nayo. Kwamba Kristo Yesu alipotufia ni tamanio lake kwamba tukaweze kuokolewa na yeye na tukaweze kuenenda vile yeye anatamani tukaweze kuenenda. Mungu ni mwenye huruma wapendwa.
Yupo tayari kutusamehe, yupo tayari kutuokoa, yupo tayari kuturehemia. Nataka tuangalie briefly hatua za toba ambazo zitatusaidia sana kuelewa ni vipi tunaweza kuenenda kwa Bwana, tukaweze kutubu ili Yesu akaweze kutusamehe. Na tutaangalia huyu kijana mpotevu katika Luke chapter 15 verse 11 mpaka 32. Labda hatutasoma yote, maana naamini ya kwamba kutoka Sunday school umekuwa ukifundishwa mambo kama haya. Kuanzia Luke chapter 15 verse 11 to 32. Nataka tuangalie historia ya huyu kijana mpotevu, maana ndiyo alikuwa amezaliwa na huyu baba kama vile mimi na wewe tumezaliwa upya na huyu Yesu Kristo. Lakini akafika mahali akajiona mwenyewe, kiburi kikamuingia, akaamua kuasi baba yake. Akaamua kuasi baba yake na akatamani sasa apewe kila kitu chake aende zake. Kijana huyu mpotevu akachukua vitu zake zote, mali yake, na akaenda akashiriki pamoja na watu ambao hawakuwa wameamini Mungu, ama niseme malaya, niseme watu ambao hawakuwa na mienendo yao iko sawa, haikuwa sawa, na hiyo mali ikaharibika hivyo. Mwishowe unaelewa historia yake, akaanza kula na nguruwe, analala na nguruwe, maisha yake akawa ni ya uharibifu, maisha yake akafanana na nguruwe. Lakini siku moja akafika mahali akajiona, akasema, ya nini niteseke hivi? Kwani watumishi wangapi wako nyumbani kwetu wanakula na kunywa na hata na kusaza chakula kingine, nami niko hapa nateseka, mavazi ni shida, chakula ni shida, kulala ni shida, hata kila kitu siogi, maana nimeishi katika hali ya uchafu kama nguruwe. Wapendwa, maisha yetu wakati mwingine tumeishi maisha kama nguruwe. Tumeishi maisha ambayo Mungu akituangalia hivi, aliyetuumba, aliyekuwa na anayesema katika Yeremia 29:11 kwamba najua mipango niliyo nayo juu yako. Anapotazama maisha ambayo tunaishi sasa kwa ajili ya kuasi ambayo tumeasi na tumeanza kuishi kama nguruwe, anaaibika. Tusifika hapo wapendwa. Kijana huyu akafika mahali akajiona, akajihoji katika moyo. So the step number one, hatua ya kwanza ya toba is realization, understanding, kupata ufahamu, realization. Kijana huyu akapata ufahamu kwenye akili zake kwamba nimekosa mbele za Baba na hata mbele ya Mungu. Kumbuka, realization ni kwamba ni step number one. Hapa bado hajabadilika. Kijana huyu akajirudi kwenye fikra zake na akajiambia nimekosa. Biblia inasema pale Luke 15:11-17, he came to himself. Alipokuja kwa akili zake, fikra zake mwenyewe, akajiona kwamba nimekosa. Lazima nuru ya Bwana iangaze katika maisha yetu, tuone kwamba tunalofanya sio sawa na ni dhambi mbele za Mungu. Lazima nuru ya Bwana ituangaze, maana unapoenenda katika njia zako, Biblia inasema kwamba kuna njia ambazo zinaonekana kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Wapendwa, tutaweza kuona kwamba tunaenenda kwa njia iliyo sawa, lakini pasipo nuru ya Bwana kwanza ituangaze, tukuwe na hiyo full realization that whatever we are doing is not right but it is a sin. Lazima tufike hapo. Na hata kama tuko na wapendwa wetu ambao wanaenenda katika dhambi, wanaenenda katika ulevi, uasherati, mambo mabaya, lazima kwanza kabla tuanze kuwalaumu, lazima tuwaombee kwamba nuru ya Bwana iwaangaze. Maana nuru ya Bwana ilipomwangaza Sauli, wakati ule ni Paulo, wakati ule alikuwa anaitwa Sauli, alikuwa anaenda kulitesa kanisa la Bwana. Lakini nuru ya Bwana ilipomwangaza akaelewa kwamba anachokifanya sio sawa, bali ni dhambi. Wapendwa, lazima nuru ya Bwana ituangaze katika mioyo yetu. The step number one. Tuelewe kwamba tunachokifanya sio sawa, ni dhambi. That is the realization, ufahamu, getting to understand that whatever I'm doing is not right, it is a sin. The number two, hatua number two Is to purpose to change. Kusudia kubadilika, kukusudia kubadilika. Kijana huyu akaazimia katika moyo wake kwamba nitakwenda kwa baba yangu nimwambie baba nimekosa. Kukusudia katika moyo. And remember, kukusudia, purposing to change is not changing. Kukusudia kubadilika sio kubadilika. Kwanza kabisa kwamba tunapokusudia katika mioyo yetu, ikuwe ni katika moyo. Maana unapotubu kwa maneno bure, hiyo itakuwa ni kwa maneno tu. Lakini tunasema kwamba Mungu anatazama mpaka katika moyo wetu. Je, huyu mtu amekusudia kubadilika? Amekusudia kubadilika. After realizing that I'm doing wrong and not the right thing. Je, umekusudia kubadilika? Umekusudia kubadilika? Kijana huyu akakusudia katika moyo wake. Biblia inataja kwamba akakusudia. Lakini kitu cha muhimu pia lazima uelewe kwamba iwapo kwamba nuru ya Bwana itakuangaza, ukuwe na hiyo realization, lakini ukose kukusudia kubadilika, hiyo utakuwa ni mwenye kiburi. Utakuwa umeingiwa na kiburi. Maana Nebukadneza akaonyeshwa, lakini bado hakukusudia. Akaonyeshwa mambo ambayo mene mene tekel, hiyo yote vile iliandikwa kwenye ukuta, na hata akakuwa na mtu wa kuminterpretia, lakini bado hakukusudia katika moyo wake. Maana aliingiwa na kiburi kilichomfanya akaona kwamba hata si lazima, hata kama nimejua kwamba ufalme wangu umeisha. Walio studioni mnyamaze. Hata kama alielewa kwamba ufalme wake umeisha, hakukusudia kubadilika. Ikawa ni dhambi tena chukizo kwa Mungu. The number 3 step, hatua ya tatu, confession of sins. Kutubu kwa kukiri sasa dhambi. Hapa ni kijana akafika kwa baba yake sasa. Akamwambia, Daddy, baba, nimekosa mbele zako na mbele za Mungu. Nasi pia baada ya nuru ya Bwana kutumulika, kutuangaza katika mioyo yetu, kufunua dhamiri zetu, tuone tunachokifanya sio sawa, ni dhambi. Tukusudie katika mioyo yetu kubadilika. Sasa tukakiri kwa vinywa zetu kwamba Mungu, I've done this and this and this, but it is not right before you. Na ninatubu sasa. Na kwa kukiri huku ni kwamba how you present yourself. Hauwezi enda unacheka cheka alafu unasema daddy nimekosa, unajua nimekosa. Hiyo ni ya wanadamu ambao unaweza sema bro nimekosa kwako, lakini wacha tufutilie vitu mbali. Lakini kwa Mungu anataka hiyo unyenyekevu. Unaenda kwake kwa kunyenyekea, na sio kusema ni kama uelewi ati kama nimekukosea Mungu unisamee. Hiyo inamaanisha kwamba haujakiri kwa moyo, haujaelewa kwamba umekosa. Lakini unasema Mungu nimekosa hili na hili. Sio kusema Mungu kama nimekukosea unisamee. Watu wengi wameenenda kwa hiyo njia na ni njia ya upotovu. Lakini unasema Mungu nimekosa, nimekosa mbele zako na hata mbele za wanadamu nimewakosea, ninaomba unisamehe. Na katika kukiri huku you express regret. Kijana akahuzunishwa sana na kila ambacho alikuwa amefanya. Akasema nimekosa, hata istahili tena niitwe mwanao, ikiwezekana uniite kama mmoja wa wafanyikazi wa watumishi wako. Yani aka express the regret, akaona kwamba amehuzunishwa sana. And we must also express our regrets that we've done against the Lord. Tunahuzunishwa sana na hicho kitu. We regret. Lord, ninanyenyekea Bwana, sistahili tena kuitwa hata mtumishi wako, lakini Bwana naomba radhi. Mungu ambaye unakumbuka rehema wakati wa ghadhabu, Mungu mwenye nguvu uliyenifia msalabani kufuta dhambi zangu zote, ukanisamehe Bwana. Mungu naye ni mwenye rehema, wapendwa.
Mungu naye ni mwenye rehema, wapendwa. Biblia inamtaja kwamba anakumbuka rehema wakati wa ghadhabu. Amejawa na rehema, fadhili na huruma. Maana Daudi anamshuhudia, anasema Mungu umejawa na rehema, fadhili zako ni za milele. Fadhili za Bwana ni za milele, hazipunguki siku yoyote ile. Mungu aliyeturehemia siku ya jana, tukimwendea leo tena kwa kutubu, yeye ni mwenye rehema. Anatuhurumia, anaturehemia, anatusamehe dhambi zetu, anatuosha upya, anatuweka tayari tena. Maana yuaja, anatamani alipate kanisa ambalo limesimama, kanisa ambalo liko tayari ni kwa ajili ya kuja kwa mwana kondoo. Yesu yuko tayari kuturehemia wapendwa, iwapo kwamba tutamwendea kwa njia ya kutubu, Mungu yuko tayari kuturehemu. Nataka kwa ufupi tu tuangalie faida za toba. Faida za toba. Faida za toba. Na hii tutasoma tukiangalia hiyo Luke 15, tukiangalia hiyo Luke 15, Luke 15 kuanzia 11 pale. Nataka tuangalie faida za toba. Nataka tuanzie 20. Luke 15 verse 20. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili tena kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni vazi lililo bora mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni, mleteni ndama yule aliyenona, mchinje, nasi tule na tufurahi. Kwa kuwa mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Nataka tuangalie faida za toba. Faida namba 1, uhusiano wa baba na mwana unapona na kuwa restored, kurejeshwa. Shuka. Uhusiano wa baba na mwana unaponywa na unapata kurejeshwa. Kwamba katika toba, tukimwendea Mungu kwa hali ya kutubu, tunaona kwamba huyu baba akamkimbilia, akamkumbatia na busu. The same way God, hata kama hatutakuwa tumesema, lakini kwa sababu tumekusudia katika mioyo zetu, Mungu tayari yuko tayari kutukumbatia na kutubusu, aseme mwanangu, ulikuwa umepotea, but now you're back. The relationship, the father-daughter, father-son, father-child relationship is restored back. Uhusiano wa baba na mwana unarejeshwa. Tumekuwa mbali na huyu Mungu, lakini anatamani turudi tena, arejeshe huo uhusiano wa baba na mwana. Na uhusiano wa baba na mwana ukirejeshwa, mwana anakuwa na free access to the father. Father anakuwa na uhuru wa kumfanyia mwanawe chochote anachohitaji. Wapendwa, tutamani huyu Yesu, uhusiano wetu ukarejeshwe katika jina la Yesu. Number 2, we are clothed with a holy garment of righteousness acceptable to God. Number 2, we are clothed with a holy garment of righteousness acceptable to God. Ni kwamba kijana huyu baba akawaambia watumishi, lileteni vazi lililo bora mkaweze kumvika. Wakamvalisha vazi lililo bora. In other words, we are clothed the holy garment of righteousness. Maisha yetu wakati mwingine tunaonekana kama sisi ni matambara, maana uhusiano wetu haujakuwa sawa, maana tumeenenda katika dhambi, katika uasi. Lakini tunaporudi kwa Mungu na kutubu, We are clothed with the holy garment of righteousness. Kwamba mtu anapotuangalia muonekano wetu, na sio tu haya mavazi ya nje, lakini hata pia mavazi ya nje Mungu ana provide pia, anatuvalisha. Lakini kiundani ni wakati nataka uangalie kwamba kuna wakati ambapo unapata kwamba mtu hata hujaongea na yeye, lakini anakuangalia tu, anaona kama nyinyi mmekosana tayari. We nimesema msipande watu wa, hey, no, sorry. So unaangalia kwamba hujamkosea mtu, lakini kuna hiyo roho ya kukataliwa. Kwa sababu gani? Because you are not clothed with a holy garment of righteousness that is acceptable. Lakini tukimrudia Bwana, he crops us with a holy garment of righteousness. Tukaweze kukubalika tena hata kwenye jamii, tukaweze kukubalika tena hata kwenye utumishi. Number 3, our authority is restored back. Nataka uone ya kwamba Baba akasema leteni pete mkamvalishe tena kwenye kidole. Ukiona wanandoa ambao wamevalishana pete, hiyo pete inaonyeshanga authority, kwamba I have authority over you. Mimi hiyo pete inaniashiria kwamba mimi niko hapa, utawala wangu uko hapa. Bibi akiwa na pete inamaanisha kwamba utawala wa mume wake uko kwake. Hawezi enda nje, maana kuna utawala. The wife or the husband has the authority over such a person. Kijana huyu akavalishwa pete to mean that our authority is restored back once we go to the Father and repent. Wakati mwingine tumeshindwa hata kudeal na mapepo kidogo kidogo, maana uhusiano wetu na Mungu hauko sawa. Kuna mambo ambayo Mungu ametupa uwezo wa kudeal nayo katika hali ya rohoni. Tumepewa uwezo na mamlaka, lakini maana uasi umetujaa katika mioyo, tunashindwa. Tunakuwa weak Christians. Tunakuwa ni kama vifaranga ambao wamenyeshewa. Hatuna uwezo, ila hali Mungu tunaye Mungu mwenye uwezo katika mioyo zetu. Tunaishi maisha ya kuhurumia, ila hali Mungu ametupa uwezo wa kucommand things and they happen in our lives. God has given us authority over everything. Amesema hata tutakula sumu haitatudhuru, tutakanyaga nge hazitatudhuru, tutafanya makubwa hata yale ambayo yeye hakufanya. Lakini kwa nini tunaenenda kama Wakristo ambao hatuna nguvu, hatuna authority? Ni kwa sababu tumeenenda katika uasi. Siku ile ambayo tunatubu na tumrudie Bwana, arejeshe uhusiano wetu, our authority is restored back. Uhusiano wetu, nguvu, utawala wetu ama nguvu ambazo ametia ndani mwetu zinaweza kurejeshwa na tunakuwa a fruitful Christians again. Number 4, joy of the Lord is restored. The joy of the Lord is restored. Furaha ya wokovu wetu inarejeshwa tena. Baba akasema, leteni huyo ndama aliyenona ukamchinje, na tukale tukafurahi. Nataka nikwambie, the Bible says there is no peace for the unrighteous people, but for the righteous kuna kukula na kufurahi kwa meza ya walio hai. That kuna maisha yetu tumeenenda katika hali ya kuhuzunika siku baada nyingine. Mungu anatamani tumrudie tu. He is able, he is ready to restore the joy of salvation. Tukaweze kula vinono katika meza ya walio hai. The Lord is ready to restore us back once we go to him with repentance. Akaweze kuturejesha. Utasoma Isaiah 48 verse 22. There is no peace for the wicked, says the Lord. Tumekosa amani katika mioyo yetu kwa sababu ya uasi.
Lakini tunapomrudia Bwana kwa kutubu, Mungu anatuhurumia tena. He restores back the joy of salvation katika jina la Yesu. Nataka niombe na mtu mmoja. Umeenenda katika hali ya kumwasi Bwana. Umeenenda katika hali ya kujidanganya moyo. Umeenenda katika hali kwamba Kristo Yesu hujaona furaha ya wokovu katika maisha yako. Maana wokovu ambao uko ndani ya maisha yako, maana wokovu katika maisha yako umeichezea karata. The Lord is calling. Mungu anaita tena. Where are you? Yuko tayari kukumbatia na ukubusu, kusema mwanangu, ulikuwa umepotea, lakini karibu tena. The Lord is ready. Mungu yuko tayari wapendwa. Lazima tuingie katika ufalme wa rohoni, tuone kwamba Mungu ameniwazia makubwa, lakini kwa nini naenenda katika hali ya uasi? Lakini kwa nini naenenda katika hali ya kujidanganya? Ona vile maisha yangu yamefanana na nguruwe. Ona vile naishi maisha ambayo ni ya chini sana. Unatosheka na viwango vya aibu. The Lord is calling again. Where are you? Come back to me. Repent before me, that I may restore the joy of salvation into your life. Uhusiano wangu na wewe ukaweze kurejeshwa. Nataka niombe na wewe mpendwa. Uko mahali pale unatamani kuokolewa tena, kusamehewa tena. I'm not talking about salvation, but repentance. Mungu akaweze kusamehe tena. Mungu akaweze kurejesha. It is high time uende kwa Bwana akusaidie. Baba, katika jina la Yesu, wewe Yesu wastahili heshima na utukufu. Waweza mambo yote, Mungu mwaminifu. Wewe ni Mungu wa rehema, neema na upendo Bwana. Inuliwa siku ya leo Bwana, kwa maisha ya ndugu ambaye amesikia neno lako siku ya leo na anatizama hata Aluwema TV Kenya, kwamba Yesu kaweze kumwangazia, nuru yako ikaweze kumwangazia katika moyo Bwana, akaweze kupokea Bwana siku ya leo. Mungu mwaminifu, uweke hai dhamiri yake Bwana, akaweze kuelewa njia yako ya kweli Bwana, kwa uwezo wa jina lako, katika jina la Yesu. Mungu wa rehema, ukaweze kuturehemia siku zote za maisha yetu, kwa jina la Yesu Kristo. Bariki our viewers wote Bwana. Aluwema TV Kenya ukaweze kuipanulia mipaka Bwana, kwa uwezo wa jina lako Kristo tuomba tukiamini. Amen. Amen. May God the Almighty bless you, grant you peace unto your heart, akaweze kukubariki sana. Mimi naitwa Pastor Alumoli Wechuli Maxwell na nimeokoka. Kristo ni mwokozi wa maisha yangu, na hapa ni Aluwema TV Kenya, the number one Christ's Embassy Station. God bless you.